Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, idha shariba ahadukum fala yatanaffas fil ina, atakapokunywa mmoja wenu kinywaji chake asipumulie katika kile chombo anachokunywa. Wa idha ata alkhalaa fala yamassa dhakarahu biyamini, na anapokwenda chooni mmoja wenu asiushike utupu wake kwa mkono wake wa kuume au wa kulia. Wala yatamassah biyamini, wala asipanguse au kunawa kwa mkono wake wa kuume. Ndugu zangu katika imani, haya ni makatazo kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na makatazo ya aina hii mara nyingi yanakuwa yana maslahi na sisi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hapa anatukataza mtu anapokuwa anakunywa maji, anakunywa juisi, anakunywa kinywaji chochote, basi asipumulie katika kile chombo ambacho anakunywa, na anapokwenda chooni kwa ajili ya kukidhi haja zake, basi asiushike utupu wake kwa mkono wake wa kulia. Na hali kadhalika mtu atakapomaliza haja zake, basi asijipanguse au kunawa kwa mkono wake wa kulia. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika kuyafahamu yote yaliyokuwa mema kwetu na atujalie katika wenye kuyafuata. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.